Bin Kleb, Seif Magari waongeza mzuka kambini Yanga. Viongozi wa kamati ya utendaji ya Yanga wamepanga kuiwahi kambi ya timu hiyo Shinyanga kwa ajili ya kuandaa mazingira ya ushindi katika mchezo wa Kariakoo Derby pamoja na kutoa ahadi ya bonasi kwa wachezaji kama wakipata ushindi. Dabi hiyo inayowakutanisha Yanga na Simba inatarajiwa kupigwa Jumamosi hii saa 9:30 alasiri kwenye uwanja wa CCM Kirumba, Mwanza. Yanga juzi mara baada ya mchezo wa Ligi Kuu Bara ilirejea Shinyanga ambako ilikwenda kuweka kambi fupi ya pamoja kujiandaa na mchezo huo wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Baadhi ya viongozi wa kamati ya mashindano ya Yanga ni Rogers Gumbo, Seif Magari, Abdallah bin Kleb, David Mosha na Musa Katabalo. Mmoja wa mabosi kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo ameliambia Champion Jumatano kuwa mabosi hao wamepanga kuanza kuwasili Shinyanga kuanzia leo Jumatano kwa ajili ya kuandaa mipango ya ushindi. Bosi huyo alisema mara baada ya kuwasili huko watafanya kikao na wachezaji akiwemo mshambuliaji tegemeo Fiston Mayele na Khalid Aucho, viongozi wa benchi la ufundi la timu hiyo linaloongozwa na Nasreddine Nabi. Aliongeza kuwa mabosi hao wamepanga kuongoza ulinzi kambini huko kwa lengo la kuzuia hujuma na fitna dhidi ya wapinzani wao Simba ambao wameweka kambi Mwanza, na nukuu, "Tunafahamu kabisa Simba wameweka nguvu kubwa katika mchezo huo ambao ndio kombe pekee walilopanga kulichukua baada ya kukosa matumaini katika ligi. Hivyo ni lazima maandalizi ya kutosha tuyafanye ili kuhakikisha tunafikisha malengo yetu katika msimu huu ambayo ni kuchukua makombe yote kwa kuanzia la ligi na FA. Hiyo ndiyo sababu ya viongozi kuwahi mapema kwenda Shinyanga na lengo ni kukaa pamoja na wachezaji wakati tukielekea kucheza mchezo huo. Tayari mjumbe wetu wa kamati Injinia Hersi Saidi yeye alitangulia mapema kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mchezo huo, alisema bosi huyo. Alipotafutwa makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela kuzungumzia hilo alisema kwamba na nukuu, "Ni lazima viongozi tuwahi mapema kukaa karibu na wachezaji na lengo letu ni kupata ushindi na siyo kitu kingine. Upo utaratibu wa kuwapa bonus wachezaji wetu, hivyo ipo ahadi itatolewa na wachezaji kama watafanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali kwa kuwafunga Simba katika kombe la shirikisho la Azam."